Yaani bwana, wakati naolewa nilimkuta mume wangu yupo kwenye, yeye amepanga chumba na sebule, lakini mimi wakati huo nilikuwa naishi kwenye nyumba yangu ambayo kwenye pesa pesa za urithi na masuala ya kazi kazi nini, nikawa nimejenga kijumba changu kizuri tu, kijumba kizuri, yani kizuri, ukiangalia ni kizuri. So wakati mume wangu amenioa, kwa sababu sasa unajua sina watoto, sina nini, na maisha yangu yote nilikuwa naishi kwenye, kwa sababu nimezoea kuishi nyumbani, nyumba kubwa nini. Kwa hiyo hata nilipokuja nikapata urithi, nikapata na hizo pesa ambazo nilikuwa napata, kwa hiyo nikaamua nijenge nyumba, kwa sababu sijawahi kupendaga kuishi kwenye nyumba za kupanga. Nikamwambia mume wangu, kuliko tukae kwenye kichumba na sebule, njoo tukae kwangu hapa ambako nyumbani kwangu, kwa sababu alikuwa anakuja kujaga hapo, wala hata kukataa mtoto wa mama mkwe. Akafungasha zake virago akaja, tukawa tunaishi pamoja. Sasa mama yake yupo kijijini, ndugu zake wengi wapo kijijini, ndugu zake wengine wapo ndani, watu ambao huwa hawana ukaribu, yani ni watu ambao hawana ukaribu sana, kwa sababu hata kwenye harusi yetu hatukuwaona, hawakuja, ila baadaye walikuja kuja tu ndugu zake wengine wengine, lakini ndugu zake wale wa karibu, sio kaka zake, dada zake, mama yake, baba yake hawakuja. Tuliendaga tu kijijini kwenda kuwasalimia baada ya harusi. Sasa bwana, mume wangu alivyokuja masuala ya biashara nini, nikawa nimemwambia aache biashara aliyokuwa anafanya, kwa sababu biashara aliyokuwa anafanya sitaki kusema haina hadhi, lakini ukilinganisha jinsi ambavyo mimi nilivyo, maisha ambayo mimi naishi, biashara ambayo nafanya na jinsi ambavyo mume wangu biashara yake anayofanya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nikamwambia mume wangu, kuliko ufanye hiyo biashara unayofanya, njoo tujiwekeze kwenye hii biashara, tuendelee na hii biashara. Sio actually tujiwekeze kwamba wekeza weke hela, hapana, aje tu kwenye biashara yangu. Sasa biashara yangu mimi ni kubwa, na biashara ambayo iko hapa inafanya vizuri, na safirigi naenda China, sio Dubai, wapi wapi kwenda kufuata mizigo. Nikawa nimemwambia mtoto wa mama mkwe, sasa kwa cha kufanya inabidi uje ukae hapa ofisini kwangu. Mume wangu akawa amekuja, akawa amekaa ofisini kwangu, akawa sasa yeye ndo anasimamia mara nyingi. Mimi huwa nasafiri, nikirudi nyumbani nini, nakuwa kama mke, anakuwa anasimamia mahesabu, kila kitu kinaenda vizuri. I think kwa sababu sikuwahi kufuatilia sana. Sasa kwa sababu nina gari na nyumba, so unajua tena mume wangu akaanza kupiga picha, yupo kwenye nyumba, yupo ana gari nini, maisha mazuri, anapiga picha yuko kwenye biashara lele lele. Siku hiyo mume wangu anarudi nyumbani ananiambia, oh, mke wangu samahani, kuna kitu nataka tuongee. Haya, tuongee nini? Kesho mama anakuja. Nikamuuliza, kesho mama anakuja ni kwamba unaniuliza au unanipa taarifa? Akaniambia nakupa taarifa. Nikamwambia okay, lakini kimwamua nikawa nimejiuliza, sio kwa sababu ni kwangu, hata kama ingekuwa hakai kwangu mume wangu, mamake anataka kuja, anatakiwa niambie mwanzo tujadiliane kwamba mama anataka kuja hivi na hivi, lakini nikasema okay, isiwe issue kubwa. Kesho yake mamake kweli akawa amekuja, akaja na dada zake wawili, ambao dada zake walishaolewa wakaachika kwa waume zao, ndoa zimewashinda wakaachika, wamerudi kijijini kwa mama zao, wakawa wamekuja. Sasa mara nyingi kwa sababu mimi nimesema, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nasafirigi, nikirudi huwa nakuwa tu nyumbani, labda nimetulia, nafanya issue zangu nyingine, sijui masuala ya online nini hivyo. Kwa hiyo kazini nikawa siendi mara nyingi, kwa hiyo nikawa nipo nyumbani. Kesho yake asubuhi nikaamka kama kawaida, si wageni, hawajui jikoni, hawajui wapi. Nikaamka asubuhi, nikaenda nikapika mwenyewe, nikawaandalia vyakula wakala, nikawaonyesha vyumba vyao, nikaenda nikachukua mataulo makabatini huko, mashuka nini, nikaja nikawapelekea chumbani. Kila mtu nikawa nimempa chumba chake, nyumba yangu kubwa. Kila mtu nikawa nimempa chumba chake. Sasa bwana, imagine wameenda wamekula, wamemaliza kula, bora hata angekuwa yule mama peke yake na wale wasichana wawili, mmoja ni mkubwa kuliko mimi kidogo, afu mwingine ni mdogo kuliko mimi kidogo. Wamekula wakaacha sahani mezani, kila kitu wameacha mezani, afu walikuwa wanakula. Sasa sijui walikuwa wanakula huko wanatapanya tapanya, walikuwa wanakula sijui wanafanya nini, wakawa wamekula, afu mavyakula mengine yamemwagika chini, vitu vimemwagika chini, wakainuka kama walivyo, yani waliinuka kama wao walivyo. I think mmoja alienda akachota maji kwa sababu nikuta beseni lenye maji. Sasa kwa sebuleni hapo kuna sinki la kunawia mikono. Badala ya kwenda kunawia kwenye ile sinki, wakachota maji wakaja wakanawia hapo, kwa hiyo wakawa mwaga mwaga maji mezani, alafu mezani kuna kama vizulia nimeviweka mezani hivi kwa ajili ya kuwekea sijui glass, vi decoration vile vimeloa, vimechafuka, chini maji yamemwagika mpaka chini. Nikasema Mungu wangu, nikasema nisiwaambie kwa sababu sasa unajua ni wageni wasio wakasema umekuja siku ya kwanza unatunyanyasa sijui unatusema, nikanyamaza. My friend, baadaye jioni, tell me why, baadaye jioni eti naitwa mama akaniita akaniambia, samahani mwanangu, naomba uje huku chumbani maana naona nilikuwa sielewi. Naenda nakuta yale mataulo yote ambayo nimempelekea kule chumbani yote yako chini, yameloa, kayakanyaga huko chini, na kuambia mengine kafutia huko chini. Sasa sijui ni mikojo, sijui ni kitu gani, viatu vichafu, unajua udongo wa kijijini na huku ndani tofauti. Kwa hiyo yani ni viatu, ni kwamba alikuwa anatembelea na viatu humo ndani, kwa hiyo ni kuchafu. Yale mataulo meupe yameyafutia huko chini, ni yamekuwa mekundu. Nikamuuliza mama, akaniambia unaona mataulo haya, nilikuwa nataka niende nikaoge, lakini haya mataulo naona yashachafuka, kwa sababu alikuwa anaingia chooni akitoka na yale maviatu ya nje na anakuja amefutia na yale mataulo. Akaniambia unajua mwanangu, nilikuwa nataka kuoga lakini naona yashafutia chini, kwa hiyo naomba uniletee mataulo mengine. Nikamwambia mama, mataulo matatu nimekuletea ujue. Eh, najua, kwani mataulo matatu ya nini? Mume wangu eti mume wangu mwanangu si ana hela, mwanangu si ananunua hivi vitu, kwani kuna shida gani? Hebu chukua hivi bwana, nataka kafue kaniletee mengine. Nikasema isiwe shida. Nikaenda nikachukua mataulo mengine nikamletea. Yale mataulo nikawa nimeweka siku ya fua kwanza.
Baadaye nipo zangu chumbani, wadogo zake nao wanakuja wananigongea mlango kwa pamoja, "Eh, wifi samahani, tunaomba mataulo mengine. Mataulo mengine yale mmeyafanyia nini? Yale ni machafu." Naenda nakuta wamefanyia kile kitu kile kile. Sasa sijui ni kwamba waliambizana au ni kwamba tu walifanya ilitokea tu bahati mbaya kwamba wamefanya vile, hata sielewi, lakini yako vile machafu mekundu. Nikaenda nikaweka hapo. Sasa wakati huo tayari nimeshapata hasira. Ikafika jioni nikawa nimepigiwa simu kwa sababu nina ofisi tofauti tofauti, nikawa nimepigiwa simu ofisini, kuna mahesabu ambayo yamepishana pishana, sehemu ambayo ofisi nyingine tofauti na ile ambayo mume wangu anafanya kazi. Nikawa nimeenda nikawaambia kama mnataka kupika vitu hivi hapa, nikawaelekeza sehemu ya kupika. My friend, narudi usiku saa 3 nakuta watu wamekaa sebuleni wamevimba, wamekasirika, wamenuna, mume nao kaungana nao na yeye kanuna kavimba. Narudi nauliza vipi, mume wangu ananiambia yani, mke wangu umeona wageni wamekuja, mama wangu amekuja, dada zangu wamekuja, hata kuwapikia umeona shida, ndio kwanza wamekuja jana, leo ushaondoka. Nikasema hey, sijawapikia. Nikasema mbona asubuhi mchana tulikula vizuri. Na niliwaachia nikawaonyesha vitu vya kupika, eti wageni kwani huwezi kuwapikia? Nikamwambia mume wangu nilipigiwa simu ofisini kuna emergency, na unajua hizi ofisi ni ofisi ambazo ukipigiwa simu unaenda. Ananiambia hapana, unajua wanawake bwana mnakuwaga na akili mbovu. Yaani sisi wanaume ndio maana tutakaji wanawake ambao wanafanya kazi, kwa sababu mimi kukuruhusu kufanya kazi tu kidogo ushaanza kuleta dharau, unaona dharau ni unaona ndugu zangu sio kitu. Nikasema tena mimi he, kwa hiyo wameshindwa kupika eh. Nikasema okay, isiwe shida. Wanataka kula eh. Nikamwambia mimi vitu vya kupika vile pale, mimi kwa kweli mimi siingii jikoni kwenda kupika, nimechoka. Mume wangu kakasirika, nakwambia kanuna, dada zake wameenda wakaingia jikoni wenyewe, sijui walipika nini sijui. Usiku mume wangu akawa amekuja chumbani, mimi niliitisha chips kusema kweli, nikatokea mlango wa nyuma nikaenda nikala zangu chips nikarudi ndani. Usiku mume wangu akawa amekuja, nikamuonyesha yale mataulo, nikamwambia mume wangu, siwasemi wala siwanyanyasi ndugu zako, lakini angalia mataulo alichoyafanya. Eti kwani kuna shida gani? Kwani hayo mataulo ni kitu gani? Unataka kunyanyasa na nguo? Nikamwambia sio kunyanyasa na nguo, kwa sababu pia niliwaelekeza, lakini nilivyowaelekeza wakawa kama wanakasirika, wananiambia kwamba unanunua vitu. Kwa hiyo naomba tafadhali, naomba uongee nao kwa sababu huu sio ustaarabu. Hapo nishampelekea mama yake, niliwapelekea ndala za kuvalia ndani. Mama yangu akaniambia mimi siwezi kuvaa ndala, mimi navaa viatu vyangu ambavyo nimetoka navyo kijijini, ndio nimezoea kuvaa. Haya mandala ya kitajiri tajiri mimi sitaki kuvaa. Wadogo zake nao hivyo hivyo. Kwa hiyo wanataka waendelee kufanya vile, wayachafue mataulo, mimi niyafue. Nikamwambia unaona, akaniambia unajua nyinyi wanawake bwana, ndugu zangu wamekuja juzi tu naanza kuniletea story. Nikasema mama yangu mimi nikasema subiri nitawakomesha, subiri nitawakomesha. Kesho yake kwa kucha asubuhi kuna washing machine, nikawa nimechukua ile mataulo nikasuuza na maji nikamaliza, nikaweka kwenye washing machine, nikatia sabuni, nikatia sijui perfume nini kila kitu, nikafua. Mashine ilivyoanza tu kupiga kelele, mama mkwe katoka huko chumbani na kuambia mbio mbio kaja. Eh, unafanya nini? Mbona nasikia kama kuna kitu kinapiga kelele, mashine inapiga kelele. Nikamwambia ni washing machine inafua nguo. Yaani unafua nguo na washing machine? Nikamwambia eh, kwa nini? Kwani una mikono? Mwanamke una mikono, umeolewa kwa sababu gani? Si umeolewa uje ufanye kazi kwa mume wako hapo? Kwa hiyo kila kitu utakuwa unafanya na mashine. Yaani mwanangu, nilijua tu mwanangu kuoa wanawake wa mjini lazima atakuwa kuna vitu ambavyo anafanyiwa vya ajabu. Ndio namshukuru Mungu nimekuja kwa sababu nilijua tu kutakuwa kuna vitu vya ajabu ambavyo vinafanyika hapa. Unataka kummalizia mwanangu umeme. Mind you, tangu mwanae anioe hajawahi kutoa hata shilingi 10. Kama nilimwambia hivi, aende kwanza pale kazini, aende akasimamie biashara, akishaelewa jinsi biashara inavyoenda, nitampa mtaji au nitampa tawi moja akae mwenyewe biashara yake asimamie. Kwa hiyo yani pale ofisini ni kama alikuwa ameenda kama field kwenda kuangalia jinsi biashara yangu inavyoenda, maana biashara anayofanya na biashara mimi ninayofanya ni tofauti. Kwa hiyo nilimpeleka pale aende akajifunze kinachoendelea pale ofisini. My friend, hajawahi kutoa hata mia. Nilimwambia kabisa kwamba mimi sitaki kukupa pressure, sitaki kukupa pressure ya kuhudumia familia, sitaki kukupa pressure ya nini, mpaka ukifika sehemu mwenyewe ukikaa sawa utaanza kuhudumia mwenyewe. Mama yake anaanza kuniambia, unajua mwanangu, nimekaa nimeongea naye, ameniambia jinsi mwanamke ulivyo na kiburi, mwanamke ulivyo na dharau, mwanamke unatumia vitu ovyo, mwanamke unakula ovyo vitu vya gharama, sijui unatumia mashine huku, mashine ya kufua, mashine ya kuoshea vyombo, mara mashine ya kufanya fanya nini, mvivu sana wewe binti. Nakwambia mama kakimbia kaenda kuzima hiyo washing machine. Kaenda kazima hiyo washing machine. Sasa washing machine ukiizima ghafla huwa ina lock. Mashine imelock. Mama mkwe akaenda akaanza kuitikisa ile washing machine na kuambia kaitikisa kaitikisa mashine haifunguki. Asichukue sijui ni ngumi sijui nini mwenyewe, maana nilikuwa nataka kuondoka nasikia kishindo. Puh, kugeuka nyuma mlango wa washing machine umevunjika. Hiyo washing machine nilitoka nayo Dubai my friend. Hiyo washing machine mpaka inafika zaidi ya milioni 2. Washing machine imevunjika na kuambia ni zile washing machine zile washing machine ambazo zile ukifua yani inafua, inatakatisha, inasuuza, inakausha kabisa, yani ukiitoa kabisa nguo yani unaikunja unaenda kuweka kabatini. My friend, ni kubwa afu ni kubwa, yani unaweza ukafulia nguo hata nguo za familia nzima ukaweka muosho mmoja ukamaliza. Mashine yangu imevunjika. Maana nilikuwa naipenda ile mashine kama kitu gani, mashine imevunjika. Nageuka nilivyogeuka tu nikaona mashine imevunjika my friend, nikaenda nikasogelea pale kwenye mashine nikamuuliza mama umefanya nini? Nilikuwa na hasira mpaka natetemeka. Mama kaanza kuniambia unataka kunipandisha sauti? Unataka kunipiga, unataka kunipiga na nisogea, unataka kunipiga nipige. Niguse uone. Hizi mali ni za mtoto wangu na najua ni mali za mtoto wangu, aliniambia kwamba unatumia vitu ovyo na nimevunja, utanifanya nini? Si mali za mtoto wangu. Kwani kuna shida gani kwamba nikivunja mali ya mtoto wangu? Sasa bora hata imevunjika ili ufue kwa mikono. Akatoa yale mataulo na kwambia anachuruzika maji na kwambia kayabeba kaenda kapita kwenye makapeti huko kote kumeloa Kalowesha makapeti sebleni, makapeti yale ya mazulia jamani, yale ya manyoya nakwambia kalowesha. Alafu kumbuka yale mataulo ni machafu, ni mekundu, nakwambia ni mekundu, yani ule udongo wa kijijini. Kapita kwenye mazulia nakwambia, katoka nje kaenda kayadondosha huko nje, afu ananifuata ananiambia, nenda kafue, usilete uvivu wako hapa. Na ole wako leo uondoke. Mind you, huyu mama mkwe ni watu ambao walikuwa yani ni wale wamama ambao ni madeadbeat ambao huwa hawanaga mazoea na watoto wao, yani walikuwa hawana mazoea na mtoto wake. Yani hayo mazoea yalianza I think baada ya mtoto wao kuanza kupiga picha kwenye ofisi yangu, kwenye nyumba yangu na magari yangu, ndo akaanza kujirudisha, kwa sababu tangu mwanzo mimi hata mpaka kwenye ndoa nakwambia hivi, nimemwambia kwenye ndoa hajaja. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa hana mazoea na mtoto wake. My friend, nikatoka nje hapo natetemeka kwa hasira. Nikampigia simu mume wangu. Nikamwambia, Kevi, naomba uongee na mama yako. Kwanza kanivunjia washing machine yangu. Naona unataka kunipanda kichwani. Hawajakaa hata wiki lakini washaanza kuniletea mauzauza. Naomba uongee na mama yako. Nikakata simu. Akampigia simu mama yake sijui nini mwenyewe sijui aliongea nini. Ghafla huyo mama anamsikia anaanza kulia na kuambia analia, anapiga kelele. Hey, kanifuata chumbani kwambia kaja kaingia mlango, kurupu ndani kaingia. Unataka kuniambiaje? Kwa hiyo mimi nakusema kwa sababu ya mali za mwanangu, alafu unaenda kumwambia mwanangu, unaenda kumwambia nini? Unaenda kuongea nini? Unaenda unamwambia mimi nimevunja kwani nimevunja kwani hichi ni kitu gani? Yaani wasichana wa siku hizi hamna adabu, mnaongea sana, hamjui kuweka siri, hamjui kuficha siri za familia, kitu kidogo tu mnalalamika. Nikamwambia mama mkwe, yani hapo nilikuwa na hasira, nimesimama natetemeka. Nikamwambia, nikasimama nikamwambia mama, naomba utoke chumbani kwangu. Anataka, nikamwambia mama toka chumbani kwangu. Nilipombadilikia toka chumbani kwangu akatoka. Nikawa nimekaa sasa nikasema hapana. Hii hata wiki haijaisha washaanza kunifanyia mauzauza kiasi hichi, hapana, haiwezekani. My friend, jioni mume wangu akawa amekuja. Nikaongea naye, tukawa tumekaa chumbani tumeongea mwenyewe, nikaona kama kaeleweka, si tukaamua tukasema ngoja tupachuane. Ile nakwambia tunapachuana, mlango tulisahau kufunga. Tunapachuana nakwambia mlango kurupu, mama mkwe kaingia nakwambia kaja kafika kawasha na taa, maana tulikuwa tumewasha taa nyekundu, kawasha na taa. Hapo tuko uchi, nikaanza kuchukua mashuka nakwambia najifunika. Mama mkwe anasema yani mko huku chumbani muda wote, mama mkwe wako kaje yuko na wifi zako, badala ya kutoka mje muongee, mje upike hata vitu vizuri vizuri tule. Mko ndani mnapachuana, hamna adabu nyinyi. Mnajua ni kwamba wazazi wakiwa ndani hamtakiwi kupachuana, mnapachuana mnapachuana nini? Wewe ndio unapenda ngono sana. Yaani inaonekana mwanangu unampelekesha sana. Naona alivyokonda kwa sababu inaonekana unamwambiaga kupachue pachue kila siku. Hapo nikasema mwenzangu amenishinda. Nikainuka nikatoka. Nikaenda nikavaa nguo, nikawa nimebeba pochi yangu, nikawa nimeondoka. Nikamtumia mume wangu message, nikamwambia please naomba nikirudi nisiwakute ndugu zako hapo nyumbani. Yaani nikirudi nisiwakute ndugu zako hapo nyumbani. Nikawa nimetoka nimeondoka. Kesho yake nikaenda nikafanya mambo yangu, jioni nikawa nimerudi. Nimerudi my friend, nikakuta kama wamepika kama kuna sherehe, nakwambia mavyakula yamepikwa, sijui masufuria kibao nakwambia yamepikwa, nakwambia wamepika minyama karibu yote kwenye friji, misamaki, mivyakula. Yaani mpaka kwenye meza hakuna sehemu ya kuweka vitu, maana mavitu yamejaa. Yaani chakula ambacho labda unaweza kuwapikia labda watu 70 80 huko. Tena sio 80 ile ya kishua, 80 ya wale watu ambao wana njaa. Meza zimejaa, wamejaza mpaka sebleni, jikoni kumejaa mavyakula. Nikauliza kuna kitu gani, maana nina masufuria makubwa yale, kwa sababu unajua kuna shughuli ndogo ndogo zinatokeaga nyumbani. Kuna nini? Huyo mwanamke akafika akaanza akaniambia unauliza kuna nini, kwani kuna nini? Yaani kwenye nyumba ya mwanangu unauliza kuna nini? Nikauliza mbona mmepika vyakula vingi hivyo? Akaanza kuniambia mwanamke mchoyo sana, dada zake sasa wakatoka. Wewe mwanamke mchoyo sana, unakuja unataka kumfokea mama yetu. Tangu tumefika hapa tunaona una mdomo sana, unatumia vitu vya ndugu yetu sana. Yaani wewe unaona yani kama sisi tukitumia vyakula kuna nini? Kwani tangu uanze kutumia vitu vya kaka yetu kuna shida gani? Sisi hatuja kusema, unakuja kusema na hivyo vitu. Mara kidogo hapo nikaona ndugu zake wengine wakawa wamekuja, yani ambao sijawahi kuwaona na wengine ambao nishawahi kuwaona ambao walikuja kwenye harusi. Sasa wamekuja watu kama 15. Wamefika wenyewe wakawakaribisha, wakaingia ndani, wanataka kuvua viatu, wanaambiwa hamna, msivue viatu, mnavua viatu kwa nini? Si mkwe wenu yupo atafua. Wakaingia na viatu kwenye makapeti, my friend, mazulia yale ya manyoya, roho inaniuma. Wakaingia na kuambia, wakaja wakaingia, wakakaa, wakaanza kwenda kujipakulia mavyakula, wanakula, wanapita, wanaacha masufuria, mabakuli, masahani huko sebleni, wanaweka mavitu ovyo, mara wana. Baada ya muda hapo nikaitwa kikao, wakaanza kuongea, sijui ndo baba, sijui ndo baba mjomba, sijui ndo whatever, mimi sijui, sitaki kujua, eti mimi ndo mkubwa wa familia, nimeitwa kikao hapa kwa sababu mtoto wetu amemwambia dada yangu kwamba asubuhi uliondoka jana usiku ukasema kwamba ukirudi usiwakute. Sasa sisi kama wakubwa wa familia tumeona kwamba umetudharau sana, kwa hiyo tumekuja uombe msamaha. Kama vipi huwezi kukaa na mkwe wako, huwezi kukaa na mawifi zako, tunaomba humu ndani uondoke. Wakiamua kuondoka utarudi, wasipoamua kuondoka, kama huwezi kukaa humu ndani utamwambia mume wako akupangie chumba uende ukakae ndani kwangu. Hapo sasa naona mtoto wao alikuwa hajawaambia kwamba hiyo nyumba ni ya kwangu. Nikawauliza, kweli mnataka niondoke? Kweli hamtaki nikae ndani? Mama mkwe na watoto wake hao wa kike wanaanza kusema, ndio hatukutaki. Hatutaki uendelee kukaa humu ndani kwa sababu una mdomo sana. Yaani nashangaa kama ingekuwa wewe ndio mwenye mali humu ndani sijui kungekuwaje. Maana yani kaka yetu ana hizi mali kwa kweli nyinyi mkishaolewa na wanaume wenye pesa mnajiona mmefika, mnajiona mnajeuri, mnajiona mna misemo kwenye nyumba za watu. Nikawauliza, mwaneno anajua hichi mnachokifanya, eti hahitaji kujua. Yaani nani amekuja kutuambia ulichomwambia jana usiku tukashangaa sana, hatutaki kumpa pressure. Nikamwambia naomba mumpigie simu aje. Wakampigia simu akaanza kusema yuko busy. Nikamtumia message moja tu nikamwambia naomba ufike hapa ndani ya dakika 10 15. Usipofika hapa nitakachokifanya usinilaumu.
Baada ya dakika 15 kafika, akakuta amekaa kikao, akamuelewesha kitu kilichokuwa kinatokea pale. Sasa yeye mwenyewe unajua akawa akaniita, akamtumia message, mke wangu naomba tuongee chumbani. Tukafika chumbani, ananiambia eti mke wangu naomba bwana uache tu, acha shetani apite, muepushe shetani, uache tu waongee, wakae wanavyotaka, baada ya muda tu si wataondoka. Kwani hata wasipoondoka, kwani mke wangu wewe si una pesa, si unaweza ukapanga tu sehemu nyingine ukakaa tu ukawaridhisha. Nikamwambia wewe, unajua mimi nilikuwa nakuona wewe zumbukuku, ila wewe naona wewe ni zumbukuku. Zumbukuku kwa herufi kubwa. Nikatoka pale sebuleni nikaenda, nikatoka nina safety box ambayo I think mume wangu atajawahi kuiona, maana ipo imejengewa nyuma ya kabati. Nikageuza lile kabati, nikawa nimetoa ile safety box, nikatoa documents za nyumba, documents za ofisi, documents za magari. Nikatoka sebuleni nikaenda nikawaonyesha, nikamwambia nyie, mwenye akili, mwenye macho, mwenye ambaye anajuaga documents, naomba angalie hizi documents alafu aniambie hizi document ni za nini. Hapo nawapitishia kila mmoja machoni hapo. Naona mmoja ndo alikuwa na akili kidogo, ndo akasoma zile document akashangaa, akawaambia, akawaongelesha kilugha huko, nikaona wameanza kupoa. Hey, hata kama si angetuambia tu tangu mwanzo, kwa nini hamna, mwanamke ana roho mbaya tu. Mume wangu hapo alikuwa akasimama hapo hapo kashika mdomo na kwambia ni kama ananiangalia ile jicho la mke wangu usiniabishe. Nikamwambia sikiliza baba, naomba nikirudi humu ndani nikute kila kitu kimerudi kama kilivyokuwa. Hiyo washing machine naitaka, fungua ofisi yangu, maana alikuwa nayo anatembeaga nayo. Nikamwambia fungua ofisi yangu naomba, fungua gari naomba, fungua ya nyumba naomba. Sijui unanielewa vizuri. Nikachukua funguo zangu zote afu nikamwambia naomba nikirudi nikute ndani kumekuwa vizuri. Nikampigia simu mdogo wangu mmoja ambaye huwa alikuwa anakuja kunifanyaga usafi hapo nje nini hivi. Nikamwambia naomba uje na watu kama watatu. Wakawa wamekuja, nikamwambia naomba usimamie hapa ndani parudi pawe kama mimi ninavyopataka. Nikaondoka nikawa nawasiliana na yule mtoto. Baada ya siku mbili nikarudi nyumbani kwangu kusafi, kuko sawa, funguo amemwachia yule mtoto. Nikaenda nikachukua funguo yangu. Mpaka sasa hivi mume wangu ananipigia, ana kazi ya kunipigia simu, mke wangu lini nirudi nyumbani, mke wangu lini nirudi nyumbani. Nimemwambia subiri mpaka nitakwambia cha kufanya, kama kuna kurudi nyumbani au kama kuna kukutana mahakamani kwenda kupeana talaka. Lakini kwa sasa hivi sijisikii kuongea, sijisikii kufanya chochote kile. Hem, niambieni nyie, mngekuwa kwenye hiyo hali, ingekuwa ni nyie, mngefanya nini? Dada akacheza kama Pele, dada akacheza kama Pele, mambo ni yapendayo kwa baba babake. Hiyo kapita na hati kawaonyesha, mnaona hati. Mimi kanifurahisha. Ako baba babake. Shetani awalambe matako nyie wako. Mmekaa huko mkaona mume wenu kaole, mtoto wenu kaolewa, maana sio kaoa, kaolewa. Alafu mnakuja huko nyoko.